Nataka niwaambie jina ni gani, si mnaona? Ama basi wacha tuambie jina yeye mwenyewe.
Kinyash hapa.
Ah, Kinyash mwenyewe.
Yes.
So niulize tu at least Kinyash, ni nini unaweza ambia upcoming content creators wenye wanatatizika kwa hii sekta at least sana?
But sahi I think sahi vitu zimekuwa poa sana. Sahi masimu at least zimekam na kutoka TikTok ikame at least inarahisisha vitu. So anyone can do content. Bora uko na simu. Na pa sahi by the way, I think ukiwa na 2000 uko na simu iko na kamera. So wewe ingia kwa uwanja, ingia kwa market, jaribu luck yako, you never know. Siku hizi unaona manze mtu anafanya ka video kadogo hivi TikTok ana trend. Anajulikana everywhere. So sahi ni kung'ang'ana tu.
So na huyo msee mwenye anapambana kila siku na low views, low views, low views?
Usi give up. Endelea kufanya content, content, content. Shida inakuanga ni unataka kufanya moja na upate views. Wewe inataka at least hiyo ng'ang'ana. Leo, kesho, nini, siku moja itajipa.
So in short at least unasema consistency.
Consistency lazima. Bila consistency manzi hakuna venye ati sijui utapata hizo views zenye unataka. Wengine yes huangukia. But si unajua pia time ya maana iliisha.
Ah, very nice. At least nimesikia from Kinyash mwenyewe, at least consistency is the key ni aje. Ah, thank you, mister.
Kabisa eh?
Ah.
Fresh fresh.
Wazi.